Kwa hii mivua inyeshayo, haya mivua inyeshao kwanza ni sunna. Mvua ikinyesha mwanzo wa mwaka mtu aipopoe, ni sunna, kama ilivyoonekana Abdullah bin Abbas ameteremka kwenye mvua wakati yeye hapo ndio tegemezi, watu wakimtegemea yeye, akaonekana huoga, wakamuuliza mbona, akanena innahu qariba ahdin min Allah, yani ni mpya hii, yatoka kwa Mungu, mpya fresh. Na mimi nalimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya namna hii. Ile mvua ya mwanzo wa mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikidhihirisha baadhi ya sehemu ili impate, akinena kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanazuoni wametoa istidlali ya faida ya kuoga kwenye mvua. Sawa, utakwenda kuoga mvuani au utayakinga mai ya mvua. Na uzuri yakinge mahala moya kwa moya, sio amepita kwenye kopo hili, akapita kopo hili, akapita kopo hili, kama na mavi ya panya, kama na mavi ya popo, haa. Na ukiwa utaweza upanda sakafuni ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea watu wale waliokwenda kupigana Badri, aliwaambia idh yughashikum nuasa amanatan minkum. Wanazuoni watuambia dalili ya kuwa wewe una khushu'i ndani ya swala ni kutosindia, na dalili ya unafiki kulala kwenye ndani ya swala. Dalili ya imani ni kulala kwenye jihadi. Kwenye jihadi wewe mwendo kwenye zita, wewe usindia huone, ela ulalika mwendo uzitani. Lakini kale Mwenyezi Mungu anene idh yughashikum nuasa amanata, wakati alipowafinikani nyinyi kwa usingizi, hali ya kuwa ni ndo amani. Kupata amani kwenu nyinyi kuwa mwasindia. Ule usiku wa zita za Badri watu walikuwa hawaoni. Mtu saa nyingine ushiyepanga mara humwangukia kwa usingizi, ila watu waenda kwenye zita upate hiyo wakasindia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wayunazzilu alaykum minas samai, Mwenyezi Mungu akateremsha mai ya mvua. Ma'an minas yunazzilu alaykum minas samai ma'an, akawateremshia kutoka mbinguni mai, naone mvua. Lengo liyutahhirakum bihi, mwando mupate kuoga. Hakuna mai tahara na mai mazuri kuogea kama mai ya mvua. Haya na faida kubwa na nyingine, wayudhhiba ankum rizza shaitan, na iwaondoshee kama kuna mtu ana hasadi, kama mtu ana ito, kama mtu ana shetani. Kwa hiyo hakuna dawa nzuri kwa mwenye alopata upepo mbaya, upepo mzuri, upepo wa kati na kati, si mbaya si mzuri, sawa kama mai ya mvua. Ukiona wewe una mtu wako, wewe ukijiona wewe huko sawa sawa, ujiona una wasiwasi, sijui una hasadi hasadi, sijui una ito ito, una nini nini, wewe pata mai ya mvua. Mwenyezi Mungu anena haswa wayudhhiba ankum rizza shaitani, kwa hayo mai ya mvua awaondoshee uchafu wa shetani. Uchafu wa shetani ni ito, ni hasadi, ni shawadha, ni sihir, utawi, zote hizi ni rizza shaitani. Kwa hiyo ni muhimu tuwe nayo haya mai ya mvua, tusiyapoteze namna hii, ni akiba, tusiitie itikadi, lakini mai ya mvua yenyewe kabla hayayasomewa chochote ni dawa. Lakini yo kila mmoja hukimbia tu kwa kichwa cha juha. Juha siku moja alionekana kwenye mvua mbio, jamaa akamwambia wewe ukimbia rehema Mwenyezi Mungu, akanena mimi ukimbia kucha kuiseta rehema Mwenyezi Mungu. Sikimbie kucha kuiseta. Kisha jamaa, pwipwi mwataka ntose nguo zangu hapa mpia hizi mmezivaa. Kwa hiyo mai ya mvua yana faida sana, lakini tutahadharisheni mabanati zetu, tutahadharisheni wake zetu. Siku zote waambiwa usivae nguo ikawa ile nguo ina thamani kukushinda wewe. Utamuona mwanamke amepanda nguo, uko tayari nguo yake asichafuke, lakini mwili wake uchafuke na mato ya watu. Sasa chenye thamani ni nguo, ni mwili? Sijui mmenifahamu hapa. Hata wewe kutaona wanaume wengine, mashaka wengine pia, kukinyesha mvua wameona tope panda hajali. Wengine mpaka utaona na siku zingine nini, hataki kandu yake ichafuke. Sasa imekuwa kandu ina thamani kushinda yeye mwenyewe. Waambiwa siku zote usivae nguo ikakushinda wewe thamani, ukawe hucha kupita mahala nini, nguo yangu itachafuka, nguo yangu itaharibika. Yaani nguo ina thamani kukushinda.
Sasa wanawake wengi shuga lake ni pia uko tayari aoneshe ni mpaka mapaja, yani hata mapaja yake hayana thamani kushinda nguo aloivaa. Uradhi muhimu nguo isiingie uchafu, muhimu nguo isiingie tope. La, chafua kila kitu, lakini usichafue mwili wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.